Lile eneo ambalo limechukuliwa na Wizara ya Ulinzi unaendelea, na azma ya serikali ni kupata fedha kwa haraka ndani ya kipindi ili wale wananchi waweze kulipwa fidia ile. Malipo ya fedha hizi kwa ajili ya wananchi wale katika yale maeneo ambayo tayari yana mipango ya serikali.
Mateso tunayekula ni Mungu anajua.
Mimi kiongozi wenu, tupo ndani ya sheria, tusiwe na wasiwasi. Madai yetu ni ya haki na tunastahili kulipwa.
Wanakuja ma MP na viongozi wao wanakuwa mbele, ma MP watatu wanne wanakuwa na silaha. Sasa unanijia na silaha mbibi kama mimi, nitakufanya nini? Sikunitishia amani katika nchi yangu.
Kweli kama wao wakinipa wanaenda kuniua kabisa. Bwana diwani, naomba nisaidie hilo.
Mimi niliyesimama mbele yako ninaitwa, ni mwalimu mstaafu, naitwa Mariam Godfrey Mwamakula. Kitu cha kusikitisha sana Mheshimiwa Diwani, maeneo yale tathmini tuliyofanyiwa ni ya kutunyanyasa. Utasema sisi sio Watanzania bali ni watu wa kutoka Kongo. Kwa nini nasema hivyo? Wale watu wa tathmini walipokuja wananifanyia tathmini pale kwenye eneo langu lililobaki na nyumba. Nikamwambia hapana, kuna sehemu kule juu wanajeshi wamebomoa, na mtendaji nilimwambia wamekuja kunitishia, akaniambia kapige, twende tukapige picha. Kweli uongozi unaokuwa hapa kwenye hii kata ni watu wasikivu. Tukaondoka na mtendaji wa kata, tukaenda mpaka kule juu tukapiga picha, akasaini, akapiga na muhuri wake. Akasema lakini mabibi wamekutishia hawaji kubomoa. Mama yangu saa 6 za usiku tukasikia kuu kuu, kweli wakabomoa. Sasa mbaya zaidi, walipokuja watathminishaji wakagoma, wakasema hatuwezi tukatathmini hiki kifusi, kwa hiyo hapa huna haki yote. Kweli wamekuta matofali na kila kitu, wakasema hatufanyi tathmini ya kitu cha namna hii. Wamebomoa hivyo, wanalima, si kwamba wanafanya shughuli yoyote ambayo ni ya kulinda wananchi au wa Tanzania, wanalima mashamba, umenielewa? Na wewe mwananchi ambaye hujalipwa huruhusiwi kulima hata mboga. Wanapita na mitutu yao, wanatugongea, wanaingia ndani, wanakuja ma MP na viongozi wao wanakuwa mbele, ma MP watatu wanne wanakuwa na silaha. Sasa unanijia na silaha mbibi kama mimi, nitakufanya nini? Sikunitishia amani katika nchi yangu. Mbaya zaidi, wakaja watathminishaji wao wa serikali, sijui ndio mtathminishaji wa wilaya, lakini alikuwa na hawa makamanda, walikuwa na jeshi, alikuwa kiongozi yule wa jeshi. Ndugu zangu, alikuwa anaitwa nani? Kanali nani alikuwa na jina? Maana tuseme kanali, makanali ni wengi, tutaje jina Mgungule. Ehe. Sasa ile tathmini, Mheshimiwa Diwani, haikuwa na haki. Ukiangalia hela tulizolipwa, mimi nitakufuata tena binafsi nikuonyeshe uone, kwa sababu ile ni siri yangu. Hela ni ndogo, eneo mimi nimenunua kwa madalali, na ukizingatia sasa hivi ardhi ya Arusha iko juu. Sikusaini, maana ulikuwa ukikubali unapigwa picha halafu unasaini. Nikawagomea, sikusaini. Tukakaa tukakaa, mwisho wa siku nikasikia kwenye vyombo vya habari hawa viongozi wa jeshi, sijui ni kanali sijui nani, anatangaza kwenye television ya ITV kwamba ile tathmini imefanyika vizuri na watu wote wamesaini. Mimi ni nani aliyenisainia? Mimi sijasaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ukizingatia, ukifuata sheria, muda wa tathmini umeisha. Tunataka maeneo yetu yarudi mikononi mwetu, la warudi upya kutufanyia tathmini kwa wakati huu.
Kilio chetu sisi ni kwamba sisi wananchi wengine kuna waliofanyiwa valuation mwaka 2012. Tukiendelea kufuatilia majina yetu yaje yalipwe kama wale waliolipwa mwaka 2017 na ndani ya miaka 7 hatukufanyiwa. Baada ya kufuatia majina yetu tukaambiwa hayo majina hayapo, tukaendelea kuvumilia. Tuliendelea kufuatilia kwa muda, hatukupata majibu yoyote. Baada walipokuja mwaka 2023 wakatufanyia valuation tena kwa pamoja. Kwa hiyo tumenyang'anywa maeneo ya mwanzo hatuyatumii.
Bado wamekuja kutunyang'anya tena sehemu za nyumba. Nakumbuka walitukalisha kikao, wakiwepo wenyekiti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, tukakaa kwa pamoja. Tuliendelea kulalamika na tukawaambia, huko nyuma tunadai, tuna migogoro, hatujatendewa haki zetu. Sasa tena mnakuja kutunyang'anya sehemu ambayo tumejikusanya kama kumbikumbi. Hatulimi mashamba, mashamba walikuwa wanalima wao kwa muda wote huo. Basi wakatuambia kwa sasa hivi, huyo Kanali Mgugure huyo akasema kwa sasa hivi tutawalipa ndani ya miezi 6. Hapa ninapoongea uhakika ni kwamba pesa zenu zipo benki. Mwaka 2023 hiyo tumekaa tukijieka antention kwa kupokea hela na kutafuta maeneo ili tupokee pesa tukatuondoke, tukakubaliana nao. Wakaja tena wakasema sasa valuation yenu ndio hii, mnatakiwa muondoke tena kwa haraka, pesa ziko benki. Kwa kweli pesa waliotuandikia hairidhishi, lakini tukasema tufanyeje? Watu wakasaini, tukaambiwa tunalipwa sasa, tuondoke. Matokeo yake hatukulipwa, tukaendelea kukaa mpaka sasa hivi ni miaka 3, huu ni mwaka wa 4. Eneo ambalo unakuta eneo 10 kwa 25 wanasema milioni 4. Ukienda kugusa 10 kwa 25 kwa sasa hivi ni milioni 17. Mheshimiwa diwani, hapa yenyewe hatujui pa kwenda. Mtoto wangu hiyo eneo aliandikiwa yeye, alifika wakati anapewa tathmini ya valuation yake, alilia, mtoto alilia, lakini watu wote wa halmashauri akiwepo Mgugure huyo kanali wa jeshi wakamwambia kama hutaki kusaini kaa na utapata chochote. Mtoto wangu alisaini lile eneo akiwa analia. Amekusanya nguvu, amefanya kazi ya zege, ameleta mpaka bomba kwenye eneo lake, na kuna kinyumba kilikuwa pale, wakakataa kumwandikia. Mtoto akaja akasainiwa. Hata hiyo valuation ningeileta hapa imekatwa, imefutwa, imekatwa, imefutwa. Wakamwambia kama usaini acha, utaondoka mtupu. Mheshimiwa diwani, hapa tulipo sisi mateso tunayekula ni Mungu anajua. Tulikuwa tunategemea tulime mashamba yetu, aiza mtoto amesoma amefaulu, tutoe hata kisehemu mtoto aende akasome. Hakuna. Mimi hapa nimekaa sijalima hiyo miaka yote kuanzia mwaka 2012 hiyo walivyokuja sasa. Walivyokuja hatukulima mashamba. Wakasema mashamba sasa hivi nyie subirini tu fidia, msiingie shambani. Mheshimiwa diwani, tu bado tunaendelea kukaa. Wamekuja maji yamepita, na sisi watu ni wa shida ya maji. Mtaro ukapita kupita upande wa juu. Jeshi likaondoka likaenda likazuia ule mtaro. Hatutaki maji kwenye maeneo yetu, na sisi tupo. Tumeendelea kusumbua wenyekiti wa kijiji. Nadhani hata sijui wameshindwa watufanyie nini. Tumeendelea kuwasumbua watu hapa. Tumekuja hapa kwenye ofisi ya kata kwa ajili ya malalamiko.
Mimi nimetathminiwa kwa miaka mingi wakati watoto bado ni wadogo, na sasa vijana wanahitaji mahali ya kuweka makazi yao, na makazi ndio hapo niliokuwa nahitajika kumpa kila mmoja aweke makazi yake. Wananidai haki zao, ni sahihi kabisa kunidai, ili maana hata mimi nilipewa haki nao ni sahihi kuwapa haki zao. Lakini sasa siwezi, nimeshindwa, nimewekwa katika wakati mgumu kuwasaidia na hawa vijana ambao wamekuwa sasa, ili nao nisiwe karibu nao. Tumekuwa tunaishi kwenye nyumba moja, mama familia inakuwa ileti picha nzuri na ni aibu. Nahitaji kumpa kijana wangu haki yake, naye sehemu yake ajenge. Siwezi kumpa, maana nikija kutaka kumpa naambiwa ile eneo ni la jeshi, na kuambiwa na jeshi sijui nani ameidhinisha kuwa ya jeshi, wakati mimi hakuna chochote ambacho nimefanya nao ya kuweza kuonyesha kwamba ni ya jeshi au maandishi yote. Kwa hiyo hili jambo linatuweka katika wakati mgumu, Mheshimiwa Diwani. Tunaomba kama unaweza kutusaidia, utusaidie kwa haraka sana, maana imekuwa ni sehemu inayoweka ugumu katika maisha yetu na katika familia zetu. Maana yake inatuathiri sisi na watoto wetu. Ili tusonge mbele, hatuwezi kusonga mbele, tunarudi nyuma, na tukirudi nyuma maisha ya baadaye kwa familia zetu zitakuwa ngumu. Na sidhani kama utakwenda kuiambia serikali baadaye kwamba mimi naomba msaada. Unaomba msaada ulikuwa wapi? Hujajitetea. Ndio maana leo tukaja tukakuita Mheshimiwa Diwani ili tutoe kero zetu uweze kutusaidia, na ukitusaidia tuweze kuwasaidia na wengine ambao tumewaleta duniani ambaye ni kusudi la Mungu.
Diwani, kama mimi nifanyie tathmini ndogo sana milioni 6. Kweli milioni 6 inatosha nini bwana diwani? Maeneo amepanda juu, amepanda gari. Kweli kama wao wakinipa, wanaenda kuniua kabisa.
Bwana diwani, naomba nisaidie hilo. Yaani ya, kama warudishe eneo langu, kama wezi kama walihitaji waje wafanye tathmini upya na usumbufu pia, bwana diwani.
Ya malalamiko yetu, wamevunja makubaliano yetu kwa muda mrefu. Tuombe kwamba hatujafanya kweli chochote tangia kipindi hicho. Sisi tumetii mpaka sasa, tumekuwa watulivu. Lakini je, kwa kuwa tunapokwenda kuturudishia haya maeneo, tukumbe Mheshimiwa Diwani, wajue kwamba sisi tumekwisha pata hasara. Kama ni manyumba yamekuwa magovu, kama ulikuwa una miti zingine zimekufa na migomba zingine zimekufa, kwa hiyo ina maana tutakuja kuanza moja. Kwa hiyo wanapokwenda kuturudishia maeneo yetu pia wajue kwamba tuna hasara, wajue kwamba watatufidiaje hiyo hasara ambayo ya miaka hiyo tumeacha bila kupaendeleza maeneo yetu.
Walikuja kuandika, walikuja kutafuta maeneo yetu wakisema kwamba tunawalipa hela. Walipokuja kufanya tathmini, walikuja kwa jeuri. Kwanza huyu alikuwa anaandika kwangu, alikuwa anafanya jeuri. Ukimwambia andika hiki, anaandika hataki, anakwambia hivyo hatuandiki. Au ukimwambia pima kipimo, anzia pale, anakwambia naanza hapa mahali ninavyotaka. Akawa anafanya jeuri, hakutaka kufanya chochote. Nilipoonyesha nikamwambia mwisho hapa, eneo hili nilimpa mjukuu wangu ambaye sasa hivi yuko chuoni. Mjukuu wangu ambaye yuko chuoni ndo nilimpa eneo hili. Kwa hiyo mpimeni mwisho hapa, ni sehemu yangu, ni sehemu ya kijana, mwandike, mumpimie. Wakaandika kijana, kijana wakaandika kijana, utaandika juu yake. Walipopima siku walipokuwa wanaita watu hapa kuja kuambia tunawalipa kitu fulani, mimi nikaja. Nilivyokuja hapa ofisini, nilitokea simu, nilitokea tu bahati nikakumba. Sikuwa hata na zile karatasi waniandikie chochote. Nikawaambia nikafika hapo, nikafika pale ofisini. Wakaniambia ingia ndani. Nilipoingia ndani, wakaniambia bibi, chukua hii saini.
Pendaeli Lucas Mathayo Molel. Mazingira mimi naishi ni magumu sana. Sababu mimi ndo niko mwisho wa maeneo yote kwenda juu ya mlima. Mara nyingi saa ingine wanakuja wanapiga nani renji pale kwenye nyumba. Yaani wamefanya ile nyumba yangu kama target yao. Yaani kitu imeniumiza sana. Hata sasa hivi tukienda kuangalia nyumba imefanya chekecheke bati yote. Wananiambia kama unakaa hapo kaa, itachokukuta utajua. Gari wanapitisha hapo magari makubwa, nyumba ni hamna. Kila kitu, yani mazingira naishi ni magumu sana. Yaani nimechoka hata mimi. Natafuta hata namna ya kupangisha tu. Ndio hiyo tu, nilikuwa sina hata mengi ya.
Kwa kweli inasikitisha. Kwa kweli sisi tunateseka sana. Yaani tukiongea hivi tunasikia uchungu. Na mheshimiwa diwani anapopeleka malalamiko yetu kwa siku ya leo apeleke kwa uchungu, kwa sababu wengine wapo, wengine wananyeshewa kwenye manyumba yao. Mvua ikija ni ya kwao, jua likija vumbi inatawala ndani, kwa sababu wameshasitishwa kuendelea na maendeleo yao. Kuna watu wapambanaji kama sisi, ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukipata 100,000 unaangalia nifanyaje, niweke matofali 10 au nizibe hapa nizibe hapa. Tumekuja kustopishiwa kuanzia mwaka 2023 mpaka leo hatuoni mwelekeo. Mvua ikinyesha unaanza kuhamisha vitu jamani, unapeleka huku watoto unawahamisha huku, mnalala kwenye chumba kimoja, inasikitisha. Mimi nakaa na jirani yangu pale hana choo. Mimi nakula harufu yote ya pale, hana choo. Kwa hiyo nikifika hata kipindi cha mvua hii tunaombea Mungu, ni kipindi hata cha mvua ikinyesha, unakuta saa zingine watoto wanachafua mazingira, wengine wanaweka mpaka kwenye mifuko, wanaturushia mpaka majirani huku. Ukizunguka unakutana na mavi kwenye mifuko, ameturushia mpaka majirani. Sasa sisi tumeondoka tumeenda makazini kwenye vibarua, tunakuja kukuta uchafu umezingira huko nyuma nyumba mpaka hapo mbele. Hakufai jamani. Yaani hapa tunaomba mtusaidie kabla hata mvua zijaanza, kwa sababu watu wanateseka. Mvua zikianza hapa tutaanza kuhangaika, kwa sababu mtu huwezi ukakusanya kihela chako kidogo ukaweka, halafu bado unakuja kuambia hii hatuitambui. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu umeshatuambia kwamba umeshatuelekezea kwamba muda umeisha. Sisi tunahitaji maeneo yetu watuachie kwa sasa, kwa kweli, ili na watupe hilo tamko tujue, ili kuanzia sasa hivi watu ambao manyumba yanaanguka waweze kurekebisha manyumba yao kabla ya mvua ijaanguka, na watu ambao hawana machoo warekebishe choo, kwa sababu mvua zikianguka watu wataanza kupata mavipindupindu kwa ajili ya uchafu. Kwa hiyo kwa kweli mheshimiwa, utusaidie na jibu lije kwa wakati, kwa muda muafaka, kabla mvua, yani mvua ndio tunayoogopa sana, kwa Kwa sababu mvua ikija ikishuka na mauchafu yanavyoendelea, watu tunapata magonjwa, tuna watoto wadogo wanatembea, wengine mashuleni. Kiukweli inasikitisha. Utusaidie ili tupate majibu kwa haraka. Kama watu ni kuwezeka nyumba yao vizuri waezeke, kama watu ni kurekebisha vyoo kwa ajili ya kipindi kinachokuja cha mvua, watu warekebishe vyoo vyao, wachimbe machemba, mazingira yakae safi.
Kwa maisha yangu niliyokuwa hapa tukidai mafidia yetu sijawahi kumwona diwani akiwa na sisi. Ila sasa kwamba kinachotusaidia sisi wananchi sasa hivi tulisema tutafuatilia kisheria na kama anavyosema kiutawala. Kweli diwani atatusaidia kiutawala. Sasa kisheria mimi sijajua hapo, labda diwani baadaye atatusaidia. Kwa sababu mpaka sasa hivi kama huyu kijana alivyoongea hapa, mimi amenisikitisha. Mimi nadai, lakini kijana amenisikitisha. Wewe fikiria, askari anachukua mamlaka, anasema anamlinda mwananchi, kumbe anajilinda yeye mwenyewe. Anampiga mwananchi, anatoboa na bati lake. Hapana, lazima hatua kubwa ichukuliwe sasa hivi ya haraka ili kuokoa maisha ya huyu kijana. Pia niseme kwamba serikali mimi niliona kwamba haihitaji ile eneo letu. Kwa nini? Tulikuwa watu wawili tunaodai mshono na sisi hapa Chekereni. Wakaona mshono ni muhimu zaidi. Ina maana eneo la kwetu halina umuhimu kwao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tunataka waturejeshe maeneo, na hivi kwamba muda umeshaisha, warejeshe haya maeneo yetu, na wakirejesha maeneo yetu ina maana yatatusaidia, na kama watahitaji kweli warudi tena upya. Na mimi siko tofauti na wajumbe waliopita, waturejeshe maeneo, wakitaka tena warejee upya. Lakini nataka zaidi kwamba sisi kwanza, sisi katika vikao vyetu tulikaa tukasema tunataka tupeleke hiki kitu sasa kwenye sheria.
Sijamsikia yoyote amesema kwamba wameambiwa hamtalipwa. Yupo? Kuna mmoja alikuja akasema hatalipa. Hapana, maana yake malipo yetu ni haki yetu. Malipo yetu ni haki yetu. Jeshi kama jeshi halijatuambia kwamba halitatulipa. Sasa ni kwenda kufuatilia. Ni kwenda kufuatilia. Naomba niwaeleze kwamba mazoezi haya ya kuchukua ardhi na kulipa fidia ni mazoezi yanaongozwa na sheria. Hayaongozwi na matakwa ya mtu. Tuna kwanza katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaelekeza kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Si ndio jamani? Kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Lakini kila mtu ana haki ya kulipwa fidia stahiki pale mali yake inapochukuliwa, kifungu cha 24 cha katiba yetu. Na hiyo ndiyo sababu hata wao wenyewe walitambua hiyo na kuja kufanya uthamini ili ijulikane mnalipwa nini. Kila mtu analipwa kwa haki yake, si ndio jamani? Lakini zaidi ya hapo, tuna sheria ya utoaji ardhi ya mwaka 1967. Ni sheria ya utoaji ardhi inayoelekeza taratibu za kuchukua ardhi ya mtu na namna ya kupata fidia na mpaka namna ya kulipa fidia. Sheria hiyo inaelekeza vizuri kabisa utaratibu wote na haki zote ambazo zinatakiwa zifanyiwe wakati wa utoaji ardhi na kulipa fidia. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, wananchi wangu wapendwa, mimi kiongozi wenu, tupo ndani ya sheria, tusiwe na wasiwasi. Madai yetu ni ya haki na tunastahili kulipwa. Tuna sheria nyingine ambayo ni sheria ya uthamini na usajili wa wathamini, hao waliokuja kuhesabu mali zetu na kuzitengenezea thamani. Tuna sheria ya mwaka 2016. Hii sheria imeelekeza taratibu zote pia za uthamini kwa ajili ya kulipa fidia, kwa ajili ya kutoa ardhi na kulipa fidia. Na iko wazi kwamba uthamini utafanyikaje, nani anastahili kufanya uthamini, atahusiana vipi na mwenye mali. Hatakiwi kukuzungumzia lugha mbaya, anatakiwa aje mthamini aliyesajiliwa. Na anatakiwa kuchukua Vipimo, kuchukua taarifa zote inavyostahili bila kumdharau mwananchi. Lakini tuna kanuni ya sheria hiyo ya 2016 ya uthamini na usajili wa wathamini. Tuna kanuni yake ya 2018 na yenyewe inaelekeza vizuri. Sasa sheria hii ya uthamini ya 2016 na kanuni yake ya 2018 inasema wazi, uthamini ukishafanyika ukapitishwa na mthamini mkuu, tuna mthamini mkuu ambaye yeye anasimamia uthamini wote Tanzania. Na ninafurahi hapa kwamba mthamini mkuu alishafanya kazi yake akamaliza, si ndio? Mwaka ule 2023 mwezi wa 7 mthamini mkuu aliidhinisha majedwali ya fidia ili muanze kulipwa fidia mara moja. Na sheria inaelekeza ndani ya miezi 6 baada ya mthamini mkuu kuidhinisha inatakiwa fidia ilipwe. Naomba kamati ndogo kutoka kwenu ambayo nitafanya nayo kazi, tutapeana majukumu, na ninasema ndani ya siku 14 au 21 tutawapa majibu ya kwanza. Lakini niseme maeneo haya kwa sasa ni bado ni mali yetu. Hamna mwenye haki ya kukwambia lile sio eneo lako. Bado ni mali yenu, kwa sababu bado hamjalipwa fidia. Na taratibu hizo zitakapokamilika, basi haya maeneo yatakabidhiwa rasmi kwa hao ambao watakuwa wametulipa fidia na tumeridhika.
Majina naitwa Mwinyi Ahmed Mwinyi, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Tuna zoezi la fidia la wananchi wa kitongoji cha Olomitu, kijiji cha Mlangarini, kata ya Mlangarini, ambapo serikali imeshafanya uthamini wa fidia katika maeneo yale ambayo kwa taarifa ya mwisho ya uthamini ya 2023 na gharama halisi ya fidia ya eneo lile kwa wananchi ambao takribani zaidi ya 90 ni shilingi zaidi ya bilioni 3, ambapo mchakato wa kupata fedha na kuendelea na utaratibu wa malipo ya fidia hii kwa lile eneo ambalo limechukuliwa na Wizara ya Ulinzi unaendelea, na azma ya serikali ni kupata fedha kwa haraka ndani ya kipindi ili wale wananchi waweze kulipwa fidia ile, ili maisha mengine kwa upande wao kimaendeleo na kijamii mara baada ya fidia ile yaweze kuendelea. Tunatambua kama serikali ya wilaya uthamini ulifanyika 2023 na azma ya serikali kulipa fidia hii ya wananchi wale 99 ambayo ni zaidi ya bilioni 3 kama nilivyoeleza awali. Tunatambua wananchi wanaendelea kusubiri fidia ile, nasi kama serikali ya wilaya tumekuwa mara kadhaa tukishirikiana na serikali ya mkoa kuendelea kukumbusha, lakini pia kufuatilia kwa karibu sana malipo ya fedha hizi kwa ajili ya wananchi wale katika yale maeneo ambayo tayari yana mipango ya serikali kwenye eneo lile. Hivyo basi nichukue fursa hii kuendelea kuwaomba wananchi wa kitongoji kile cha Olomitu kata ya Mlangarini, sisi serikali ya wilaya tunaendelea kufuatilia kwa karibu, lakini pia tumeendelea kufanya mawasiliano ya karibu sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia tunajiridhisha mawasiliano ya karibu pia kutoka mkoani kwenye jambo hili kwenda ngazi ya wizara, na naamini siku za hivi karibuni basi fidia hii na malipo haya kwa wananchi yataweza kukamilika, Mungu akituwezesha. Niwaombe kuwa watulivu, lakini pia kuwa na imani Ya hizi harakati ambazo sisi ngazi ya wilaya tunaendelea kufanya mawasiliano ya karibu na watendaji, lakini pia na ofisi ambazo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukapata jawabu, lakini zile fidia kulipwa kwa haraka, lakini pia kupatikana na wananchi wale wakaendelea na maisha mengine. Asanteni sana. Niwaombe wananchi wenzangu wa kitongoji hichi cha Olomitu. Najua kutakuwa na changamoto nyingi ambazo tunaendelea kuwa nazo wakati tunasubiria fidia hii na malipo ya fedha hizi kutoka serikalini. Niwaombe, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo karibu sana na iko wazi muda wowote kwa changamoto yoyote ambayo itakuwa inaendelea kwa sasa. Tuje tuzungumze na tuone namna gani bora kuitatua. Hata hivyo, tumepata baadhi ya wananchi wamekuja, tumezungumza, na naamini na nawaahidi yale ambayo tumeyazungumza basi tunakwenda kuyaboresha wakati tukiwa tunasubiria fidia hii.